Hallelujah, hallelujah. Mungu awabariki. Praise and worship. Yes, Lord. Najua kuna wingu kubwa sana limetufunika hapa. Sio dogo. Wingu kubwa sana limetufunika hapa. Nasikia tu sauti ndani ya moyo wangu kwamba kisima kimetibuka. Acha Mungu ashughulikie maisha yetu. Acha Mungu ashughulikie watoto wetu. Na ndio kuleta hapa ndani ya hizi siku tatu. Tukiwa katika uwepo huu, ninayo heshima ya kumuinua mtumishi wa Mungu Kaka Edwin Nsyani kutupeleka katika wingu hili. Naamini Mungu amempaka mafuta. Kazi kubwa sana leo ni kuomba. Kama huwa uombi kwa muda mrefu, leo tunaomba. Neno linakuwa kwa ufupi sana, ila tunaomba. Naelewa kwa nini Musa alisema, Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Nimegundua ndani ya uwepo wa Mungu ndiko yanakoachiliwa majibu. Tukiwa tunaendelea na maombi hapa, Mungu kasema vitu vingi sana na watu, na ni lazima tuvishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemwambia Mungu, yatosha sisi kuitwa wajane, lakini si wanawake ambao wamekubali kutembea na wewe, waume zao kuchukuliwa. Yatosha sisi kuwa wajane. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tufanyike kama madaraja ili wengine wavuke, na kuhakikishia ya kwamba hutaitwa mjane katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, naendelea sana kutambua uwepo wa watumishi ambao mmeendelea kuwa pamoja nasi katika hili kongamano. Mungu awabariki sana. Najua si kitu chepesi sana, lakini mmeonyesha moyo wa kumtii Mungu kuendelea kuweko mahali hapa. Nasikia kunyenyekea sana. Mungu awabariki. Tuzidi kushikana mkono katika hizi nyakati za mwisho. Nimefurahi pia kukuona dada yangu Mama Mmanyi. Mungu akubariki sana dada. Asante kwa kuja. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetamani praise team wakae hapo ili tuwe na wakati wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho amekifanya katika siku hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa, kwa sababu juzi Jumapili Roho Mtakatifu akawa ananitafakarisha kitu, akaniuliza kwamba wewe unaona hili kongamano kwamba ni kitu cha kawaida? Nikasema hapana. Na akanionyesha vitu vingi sana ambavyo sitaweza kuvisema vingine hapa. Ila alichoniambia, ukiona katika majira haya unaona mtu anainua madhabahu ya maombi, mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo nafasi. Ndicho alichoniambia. Na akanionyesha picha kubwa sana ambayo sijawahi kukaa na mtumishi wa Mungu kuzungumza, lakini alinisemesha. Kwa hiyo ndani yangu nikasikia kumshukuru Mungu sana, kwa sababu huduma nyingi sasa hivi zina, yani unaona watu wanamtumikia Mungu kwa bidii, lakini malengo ya kumtumikia Mungu Ukianza kuangalia kwa undani unakuta kusudi sio kubeba ajenda za Mungu. Na bahati mbaya sana kwamba kuna mahali pengine hata madhabahu za maombi zinainuliwa, lakini watu wanainua hizo madhabahu kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya malengo fulani, kwa ajili ya kuonekana kwa serikali, kwa ajili kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye ulimwengu wa sasa hivi ambavyo kama usipokuwa na macho ya rohoni unaweza ukafikiri kitu ni cha Mungu, kumbe sio cha Mungu. Kwa hiyo ukiona kuna genuine altar imeinuliwa mahali kwa ajili ya maombi, especially kwenye majira haya na kwenye kizazi hiki, kunao sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Tuna wahubiri wengi sana katika majira haya, lakini sio waombaji. Ni wahubiri lakini sio waombaji. Tuna waimbaji wengi sana kwenye majira haya, ni waimbaji lakini sio waombaji. Tuna wapigaji wa vyombo wengi kwenye majira haya, wanapiga vyombo lakini sio waombaji. Lakini Mungu hakutengeneza mfumo wa namna hiyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamtumikia Mungu pasipokuwa na mahusiano naye yeye. Na mtu asipoketi kwenye baraza lake, hakuna namna anaweza akapata matokeo ya kile anachokifanya. Mpigaji wa vyombo anapiga, atakiwa apige awe rohoni kama alivyokuwa Daudi, akipiga mapepo yatoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi kuwa na matokeo kama maisha yake hayajabeba maombi. Kwa hiyo mimi ndani yangu nilisikia kumshukuru Mungu sana, na natamani kabla hatujaendelea hapa mbele kidogo tuwe na muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hizi mbili, kwa ajili ya vile vitu ambavyo vimefanyika, kwa ajili ya unabii ambao umetamkwa kwenye hii madhabahu. Na nimekuja hapa katika muda huu, nimeona nguvu za Mungu nyingi sana zikiwa hapa. Itategemeana na wewe umekaa namna gani. Yakobo alisema, mahali hapa nimejua kwamba ni nyumba ya Mungu na ni lango la Mungu. Anasema wala mimi sikujua. Yaani kwa hiyo unaweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu na usijue. Mungu akupe neema. Wakati tunamshukuru Mungu, unaweza ukasimama. Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Imba mimi
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
kwa wema Bwana, mimi
Mimi
ni
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
kwa wema fadhili zako kwangu, na mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Imba mimi Bwana,
Mimi
Bwana
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Bwana kwa wema. Unaweza ukapaza tena sauti yako zaidi. Bwana mimi, Bwana mimi, nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Bwana mimi, Bwana mimi, Bwana
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako
Bwana, Bwana kwa wema na fadhili, kwa wema wako.
ulizonitendea?
Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante kwa wema wako, asante.
Rapako reko shanda rapako remando rapako shanda. Tunakuja mbele zako kwa shukurani, e Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya kwanza, kwa ajili ya sheria iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Asante kwa ajili ya siku ya pili, kwa ajili ya sheria uliyoitengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tumekuja na shukurani, tunajua utayatimiza haya ambayo watumishi wako manabii wametabiri juu ya madhabahu. Randeko ramando repokoshana reposhata yanandereboko riapako ramando repokoshana. Umetukumbuka Tanzania e Bwana, umetukumbuka katika unyonge wetu, umetukumbuka Tanzania, kuinua mama huyu, kuinua mama huyu, kuinua baba huyu, kuinua binti huyu, kuinua mama huyu. Rana rapako reko shanda repoko shanda ramando repoko shanda rapako reko siekete ramando rapako. Asante Bwana, asante Bwana. Wakati ulimwengu wa giza unapanda mambo makubwa, e Mungu umetuinulia watu watakaosimama wainue madhabahu ya maombi kwenye taifa la Tanzania. Ramando rapako rane rapako shanda repoko shanda rapako. E Mungu tunakushukuru kwa sababu haitakuwa kawaida, haitakuwa kawaida kwa binti aliyekuja mahali hapa. Kuna mbegu mpya ambayo Mungu unaipanda. Repo shanda rapako ramando reno rapoko shanda. E Mungu unapanda mbegu mpya kwa huyu mama ambaye alikuwa amechoka, alikuwa amechoka, anaomba lakini haoni matokeo, anaomba lakini haoni matokeo, alikuwa anachoka. Ramando rapoko shanda. Unasema huu ni mwanzo mpya, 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 huu ni mwanzo wa mwaka kwako. Ramando ramande repoko reko shanda. Ni mwanzo wa miaka kwa ajili ya wapigaji. Hawatapiga kawaida, watapiga wakiwa wanaomba. Wakipiga kinubi mapepo yatatoka. Huu ni mwanzo mpya kwa ajili ya waimbaji. Hawataimba kawaida, wataimba mapepo yatatoka. Wataimba watoto watafunguliwa kwenye ukahaba, wataimba watoto watafunguliwa kwenye usagaji, wataimba e Mungu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza watafunguliwa. Shanda rapako ramando resikete repoko shanda. Inua Bwana, unapanda mbegu mpya, unainua watu wengi zaidi, unainua kizazi zaidi. Inawezekana kuna watu waliobeba mzigo muda mrefu, unatamani uinue mabinti watakaoweza kuomboleza. Ramando repoko, ajue kwamba alipokuja kwenye kongamano hili, inawezekana ni mara yake ya kwanza, inawezekana ni mara ya pili, inawezekana ni mara ya tatu, lakini hatatoka kawaida, hatatoka kawaida. Shando rapako reko shanda ramando repoko shanda rapako ramando repoko. Umesema wakati ulimwengu wa giza unaachilia roho, tunaachilia roho ya neema na kuomba, kama ulivyosema kwenye Zakaria, katika wenyeji wa Yerusalemu unaachilia, unamwaga roho ya neema na kuomba. Rapakoshana remando repokoshana rakesiekete repoko reko rapako ramando resekete rimando rapako. Unaachilia kama wenyeji wa Yuda na Yerusalemu, ulisema unamimina roho ya neema na kuomba. Achilia katika kizazi hiki. Umetukumbuka Tanzania, maadamu umetuinulia madhabahu hii, e Mungu, na sisi tunapitisha hizo hoja ambazo Mungu umezitaka kwenye mfalme wako, kwenye mbingu zako, kile ambacho mbingu zimeamua. Shando repoko remano reko shanda, unaachilia, unaachilia, unaachilia hiyo roho. Hawatakaa wanyamaze watakapokuwa nyumbani, hawatakaa wanyamaze watakapokuwa barabarani, hawatakaa wanyamaze watakapokuwa kazini kwao, wamekaa kwenye kiti. Shando rapoko reko shanda ramano repoko reko shande rimano, watakapokuwa kwenye kazi, kwenye biashara zao, e Mungu, watakuwa wakiuza huku wakikuinulia madhabahu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Endelea tu kumwadhimisha Bwana. Mwalimu alisema maneno haya, moyo wangu namwadhimisha Bwana. Sharia bahande rapako shanda rabako riaba. Endelea tu kumwadhimisha Bwana. Mungu ameachilia jambo jipya. Shande rapako remando rapako shanda rapako. Endelea tu kumwadhimisha Bwana. Endelea tu kumwadhimisha Bwana. Hili sio jambo la kawaida. Mungu aliniambia sio kawaida, na mimi ninaungana naye nasema sio kawaida. Hizi siku tatu sio kawaida. Sharia bahande repako shanda rapako. Sio kawaida, sio kawaida. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru. Angalia katika Yeremia 30 mstari wa 19, anasema itasikiwa sauti ya wao wachangamkao, ya wao wachangamkao wanaokuja mbele zake kwa shukurani. Anasema ya kwamba atawazidisha, hawatakuwa wachache. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili, Mungu anainua madhabahu za maombi Tanzania. Shandeko ramando rapako shanda. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili, inawezekana unaona ni dogo. Mungu anasema hawatakuwa wachache, watakuwa wengi, atawazidisha, hawatakuwa wanyonge, na mimi nitakuwa Mungu kwao. Nenda tu mbele za Mungu kwa shukurani. Inawezekana hujajua ya kwamba shukurani inafufua kitu kilichokufa. Yesu alienda kwenye kaburi la Lazaro, alisema Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Akasema Lazaro njoo. Lazaro akafufuka, yule aliyekuwa amekufa. Shukurani inaweza kufufua wale ambao mioyo yao ilikuwa imekufa kwa ajili ya maombi, ilikuwa imekufa wakiona kwamba kila siku zinatajwa habari za ushoga, zinatajwa habari za usagaji. Unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, Mungu anainua watu wengine watakaosimama kuomba, anainua mabinti watakaosimama kuomba, anainua kina baba watakaosimama kuomba. Nenda tu mbele za Mungu kwa shukurani. Rapako reko shanda rapako ariabako shanda rapako siadaba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante. Yesu, oh, kwa wema wako, asante Yesu, asante Yesu. Oh, kwa fadhili zako, asante, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante. Roho ya shukurani ni roho ya kinabii. Arie na baradesie na desie. Oh, kwa wema wako, asante, asante Yesu, oh Yesu, oh, kwa huruma zako, kwa ajili ya Tanzania umetuhurumia Bwana. Shanda rapako shariaba Yesu, oh, kwa rehema zako, tungekufa e Bwana. Rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Shando rapako siadaba.
Zao watunzwe. Nimeona wivu, nimeona wivu kwa sababu na mimi ni mwanaume. Yesu, tukumbuke, tukumbuke Bwana, tukubali kukaa kwenye uwepo wako katika majira haya. Tukumbuke tunapoleta shukrani hizi ni kwamba tumepokea maneno ya kinabii yaliyonenwa na wanawake mahali hapa na wanawake manabii mahali hapa. Walichotabiri Bwana kitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tumekuja kwa shukurani kupokea, kwa sababu tunajua shukurani ni roho ya kinabii. Mungu, tunasema asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa kuponya kizazi chetu, Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi zaidi. Najua Mungu amefanya mambo makubwa, hata kama tungeamua kwamba kongamano liishie siku ya leo. Naona Mungu amefanya mambo makubwa sana. Ninamtukuza Mungu aliyetenda mambo makubwa. Amen. Kama nilivyosema, nimesema ni madhabahu ya maombi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amefanya. Na kitu Mungu ambacho alikuwa ananisemesha, pamoja na kwamba nilitamani kuwepo siku ya jana, lakini sikupata neema kwa sababu ya kuchelewa kutoka kazini. Alikuwa ananisemesha kwa habari ya kuamsha upya roho ya neema na kuomba kwa ajili ya watu ambao wanaomba lakini hawaoni matokeo ya maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kile kitu ambacho amekifanya, na tumeambiwa kwamba hii ni madhabahu imeinuliwa kwa ajili ya kuomba. Changamoto kubwa mama, ukimleta mhubiri sio muombaji, atafundisha dakika 45, utaomba dakika 15. Kwa sababu tuna wahubiri wengi lakini waombaji wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani Mungu anipe neema niseme kwa kifupi, utaniambia dakika ambazo zimebaki. Amen. Na kitu ambacho Mungu alikuwa ananisemesha, yes, wapigaji wanaweza wakabaki lakini wengine wanaweza mkakaa. Yeah. Na kitu ambacho Mungu alikuwa ananisemesha, anasema wakati Nabii Yoeli anatabiri kwamba katika siku za mwisho, itakuwa siku za mwisho Mungu atamimina roho wake kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Mungu akawa ananiambia kitu ambacho shetani pia anafanya, naye anamimina roho wake vile vile. Anamimina roho wake vile vile. Kwa hiyo mwaka juzi tu kuna vitu Mungu alikuwa ananionyesha kwa ajili ya hizo roho ambazo zinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ambazo na akanisemesha kabisa, anasema zinaenda kwa viongozi ambao ni prominent kabisa, inaweza kawa ni wa kitaifa, inaweza kawa ni wa kidini, inaweza kawa ni askofu, inaweza kawa ni mchungaji. Kuna roho fulani, roho za kitu ambacho alikuwa amenionyesha, alinionyesha habari ya roho za uzinzi ambazo zinaachiliwa, na akanionyesha mahali ambazo zinaenda kutua, kwa sababu inajua kwamba akipiga mchungaji kondoo anatawanyika. Kwa hiyo hiyo roho toka mwaka juzi vile nikaanza kuobserve vitu vingi sana. Kwa hiyo usije ukawa unashangaa, unaona wasikia mara sijui mtu ni askofu amefumaniwa, usio ukawa unashangaa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na watu wanafikiriaga kwamba vitu vinatokea tu, vitu havitokei. Na ndio maana muda wote unatokea tukae kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni mchungaji, unaweza ukashangaa ni askofu, kwa sababu najua nikimpiga huyu kuna watu nyuma wengi sana Kuna watu wengine wengi sana nyuma wataanguka. Unajua shetani alipokuwa anaangushwa alikokota theluthi ya nyota. Ndio maana inatafuta hivyo. Sio kwamba hizo roho ziko zinaachiwa kwa ajili ya watu wote, lakini zinatafuta hasa hao watu ambao unajua ukipiga jiwe moja unaangusha ndege wengi. Kwa kaniambia kuna roho ambazo zinaachiliwa. Ukisoma kwenye Ufunuo utaona kuna roho za vyura, kuna roho chafu ambazo zinaachiliwa, ziko pale. Unajua waombaji ni wasomaji wa neno. Kwa hiyo alikuwa ananisemesha hivyo. Na kuna vitu ambavyo vinatokea pia, pamoja na kutokea hivyo, hizo roho zimeachiliwa zinaenda kwenye mifumo. Kwa hiyo usije kuwa unashangaa kuna baadhi ya mataifa ambayo ukiona kuna bills ambazo zinatungwa, kuna miswada ambayo inatungwa kwa ajili ya kuhalalisha, yani ule uchafu unaingia kwenye mifumo rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma bili ya taifa moja hapa kwa kwenye madhabahu ya Mungu, sitaki niseme mataifa niyataje hao mataifa, sitaki kutengeneza conflict, lakini watu wote tunajua. Nilikuwa nasoma ambayo inazungumza habari ya kulinda haki za LGBTQ. Na hilo taifa linatumia fedha nyingi, billions of dollars, kwa ajili ya kufinance hicho kitu. Sasa unabaki unafikiria, unasema kwani kuna kitu gani kimetokea? Yaani kwamba mtu au ni taifa au ni mfumo umeachiliwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza, unatafuta taifa kubwa kama vile unavyoona huku unatafuta mtu ambaye ni prominent kwenye eneo, kwenye serikali, kwenye kanisa, kwenye nini, na huku nako inatafuta taifa kubwa ambalo lita initiate hicho kitu, kinapita kwenye sheria. Kuna siku tulikuwa tunatafakari na mchungaji wangu mmoja akasema, ukifikiria kwamba siku ikatokea kwamba sheria imepitishwa kwa mfano kwenye hili taifa kwamba ndoa za jinsia moja au watu waliobadili jinsia ni halali. Kwa maana yake hili kanisa liwe limesajiliwa kihalali, si lazima lifuate sheria za nchi, si ndio? Kwa maana yake kama imepitishwa kwenye sheria, alafu wewe ukikataa kufungisha ndoa, si maana yake umevunja sheria? Hivi ukipiga picha ya namna hiyo unafikiri kanisa itakuwa na hali ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukachukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Hapa tunajua tuna ajenda kubwa ya kuombea taifa, kuombea uzao. Sio kwamba hiyo ni main agenda, lakini najaribu kukutafakarisha kwamba ulimwengu wa sasa hivi jinsi ulivyokaa, ulimwengu wa giza uko serious sana kuliko watu wa ulimwengu wa nuru namna walivyo serious. Na unajua tunapokuja kwenye madhabahu ya maombi, sio madhabahu ya kuonekana, sio madhabahu ya fashion show. Mtu anaweza akawa anaenda sehemu ili aonekane, lakini unapokuja kwenye maombi, mtu wa maombi sio mtu wa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni kwamba ulimwengu wa giza uko very serious kwenye kupeleka ajenda zao kuliko sisi tulivyo serious. Kama upande wa giza una uwezo wa kuchukua mabilioni ya hela kufinance kitu cha uovu kipite kiingie kwenye mfumo, na kwamba taifa lolote ambalo linakuwa linapingana na huo mfumo wa uovu linanyimwa misaada. Na unajua na kuna mataifa mengi tu yanaogopa kusema hadharani. Yaani kiongozi wa nchi akiulizwa unazungumziaje hili swala, hawezi kusema, anakuwa neutral. Kwa nini anashindwa kuonyesha msimamo? Na wachache wanaoonyesha msimamo unaona sanctions ambazo zinawekwa juu yao. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu ambao unakimbia sana, na sisi kama waombaji Mungu ametupa nafasi. Ndio maana nasema unapoona madhabahu imeinuliwa ya maombi kama hivi, mshukuru sana Mungu. Mshukuru sana Mungu. Na hii roho mimi namuomba Mungu iachiliwe kwenye hiki kizazi kwa watu wengi zaidi. Na ninamuomba Mungu aachilie wakina Beti wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atayatimiza hayo kwa sababu nimesimama nimesema kwenye madhabahu yake. Na hofu kubwa ya ulimwengu, hofu kubwa ya ulimwengu ni nini? Nataka nizungumze hapa kwa kifupi sana, alafu twende kwenye maombi kwa ajili ya kuomba Mungu aachilie hiyo roho ndani yetu zaidi na zaidi, ili sisi sasa tuwe na athari kwenye maamuzi ya taifa, ili kizazi chetu kiwe salama. Nataka nizungumze vitu vichache hapa. Kuna hofu ya ulimwengu na mataifa makubwa ni nini? Kitu kikubwa ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha ni hofu ya kupoteza nguvu ya kutawala. Hofu ya kupoteza nguvu ya kutawala.
Hofu ya kupoteza nguvu ya kutawala. Naomba unisikilize vizuri zaidi kwa sababu sitakuwa na muda mrefu sana wa kueleza. Hofu ya kupoteza nguvu ya kutawala. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema, wakati Mungu amemuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akatoa tamko hili, anasema Mungu akawabarikia. Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, cha kwanza, zaeni, zaeni mkaongezeke. Kitu cha kwanza anasema zaeni, kitu cha pili anasema mkaongezeke, kitu cha tatu anasema na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. And God blessed them. Kwa wale ambao wanaweza wakaelewa Kiingereza, lakini sio lazima wewe unaelewa. Sisi tumesoma na kwa Kiswahili. Mnirehemu mimi. Nasoma na kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema and God blessed them and said to them, be fruitful. Kwa sababu anaposema zaeni sio tu kuzaa kwa maana ya kuongezeka kwa watoto, maana yake tuzae katika kila kitu kwa jinsi yake, kwa jinsi ya Mungu na kwa namna ambavyo kitaleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Anasema be fruitful, multiply and fill the earth and subdue it. Alafu anasema using all its resources, all its vast resources in the service of God and man, and have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and over every living creature that moves upon the earth. Kumbe kuna habari ya kuzaa, alafu kuna habari ya kuongezeka. Uishi tu kuzaa, kuna kuongezeka, jambo la pili. La tatu, ukishaongezeka anasema na kuitiisha. Anasema mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha maana yake anasema to subdue. Alafu anasema na mkatawale, mkatawale, have dominion. Kumbe ukizaa, ukiongezeka, inafuata kutiisha. Tumeelewana vizuri? Mkizaa, mkiongezeka, mtafuata kutiisha, na mkishatiisha maana yake mtafanya nini? Mtatawala. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa, kwa sababu naenda haraka haraka. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye Kutoka sura ya kwanza. Kwenye Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza wewe unaweza ukasoma yote, ila mimi nitasoma mistari michache michache tu, nitasoma kwa kuruka. Kutoka sura ya kwanza anasema hivi, kuanzia ule mstari wa 7. Anasema wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Umesikia hilo jambo? Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Alafu anasema na kuongezeka mno. Alafu anasema na kuzidi kuwa wengi. Angalia kitu alichokisema wakati anambarikia mwanadamu, anasema zaeni mkaongezeke, na baada ya kuongezeka mkaijaze nchi, na baada ya kuijaza nchi then you have dominion, unatawala. Sasa angalia, hawa ni Wamisri, wanasema wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Alafu anasema na kuongezeka mno, na kuwa wengi, na kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Wanapoongezeka nguvu manake ni kwa ajili ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kwa ajili ya kutawala. Anasema na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Maanake walitimiza ile agizo na ile baraka ambayo Mungu alikuwa ameiachilia. Pamoja na kwamba walikuwa wako utumwani, walitimiza lile agizo. Na baada ya kulitimiza lile agizo, wanaanza kuwa tishio kwa Wamisri. Angalia, anasema basi kukainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, angalia, na tuwatendee kwa akili. Na tuwatendee kwa akili, ili wasije wakafanya nini? Wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hiyo wakajua kabisa, kwa sababu wanaongezeka, wakatoka maadui zetu. Si unaonaga kuna muda mataifa makubwa yanapigana, alafu wanauliza, ehe, nyie mko upande gani? Mnashabikia upande gani? Mkisema sisi tuko upande huu, unasema okay, misaada tuliyokuwa tunaleta tunaiondoa. Unanielewa kitu ninachokisema? Hapa hofu yao kwamba wataungana na adui, na wakishaungana na adui maana yake tutatawaliwa sisi. Kwa hiyo sasa hivi wakiuliza watu, ehe, vipi kwenye hii vita nyie mko upande gani? Sasa sisi tuko neutral. Uko neutral kwenye kipindi cha operation, ukiwa neutral maana yake uko upande wa ukandamizaji.
Lakini hofu ni nini? Kuna hofu iko nyuma kwenye hao mataifa madogo na kuna hofu iko nyuma ya hao mataifa makubwa kwa ajili ya nchi. Kwa mfano nchi za Afrika, unaona ndio watu ambao wana resources nyingi. Kumbuka amesema hizo resources hizo ambazo mnaenda kuzitawala ni kwa ajili ya kutumia kwa ajili yake Mungu, kwa ajili ya ufalme wake. Kwa sababu unapokuja, Mungu alikuwa ananifundisha, unapokuja uamsho huu unaokuja, lazima Mungu ainue watu ambao atawainua financially, atawainua kiuchumi. Kwa sababu unapoona hizi maiki hizi zimewekwa hapa ni fedha. Unaona vitu vyote, vyombo hivi unavyoviona hapa ni fedha. Kwenye Luka sura ya 8 anasema hivi, hata huduma ya Yesu walikuwepo wakina Yohana mkewe Kuza, wakina Mariamu waliohudumia huduma ya Yesu kwa mali zao. Wewe umekuja kwenye hii kongamano ukiwa na mtazamo gani? Hii ni kongamano la uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namuomba Mungu atupe neema ya kuongezeka kiuchumi, kwa sababu sisi tukiongezeka tutafanya vitu vya kimungu vya kumpa faida Mungu. Hilo ndo ombi langu hilo. Nimemuomba Mungu, nisema Mungu, miaka 3 ijayo sitakuwa kawaida. Niwaambia sitakuwa kawaida. Na anaamini Mungu amenisikia kwa sababu anajua nia ya moyo wangu. Anasema isije katokea vita na wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Angalia sasa, wakaanza kuwaongezea shughuli zile, wanaongezea shughuli, lakini anasema kadri walivyokuwa wanawatesa ndivyo walivyokuwa wanazidi wanavyoongezeka na kuzidi kuenea. Walichukiwa kwa sababu nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Waliweka wazalisha ambao wanasema hawa watoto wakiwa wanazaliwa, wakizaliwa watoto wa kiume. Umeona hiyo vita ya uzao namna inakotokea. Ngoja niende mstari wa 16. Anasema mstari wa 16 anasema, akasema wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi, kwa sababu anajua mbegu inatoka kwenye uzao wa kiume. Vita iko kote, lakini sasa hivi unaposikia, wewe unasikiaje mtoto wako ameenda kusoma wa kiume, anarudi hapa anasema baba au mama, nimerudi, huyu ni mchumba wangu, mtoto wako wa kiume. Alafu anakuonyesha mwanaume mwenzie, anasema huyu ni mchumba wangu. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Nilikuwa naangalia clip moja hivi, kuna baba mmoja amemlea mtoto, nafikiri ni wa kaka yake, nafikiri kwa amefariki, amemlea huyo mtoto, akapoteza naye muda fulani, alafu ameenda huko amebadilisha jinsia, mwanaume amekuwa mwanamke. Alafu wakawa wamemuita kwenye show fulani, live show fulani wanafanya. Alafu yule mtoto anatokea kule amevaa gauni. Yule baba niliona analia. Analia. Unaweza kuona ni kawaida ukiwa unasikia hivi, lakini Mungu atupe neema ya kusimama kwenye nafasi, kwa sababu hivi vitu ukiona viko kule nje ujue kwamba vitakuja kwenye malango. Kwa hiyo ukiona viko mbali unasema hapana, hivi mimi hapana, yani niombe kwa ajili gani? Mbona nina watoto wako vizuri tu? Mbona wanasoma seminari? Unafikiri kusoma seminari manake wako safe? Kuwa safe ni kuwa na uhakika na Mungu ndani yao, sio kusoma seminari. Huko huko seminari mtoto anaweza akatoka seminari amerudi ameharibika. Anaharibikeje? Mimi sijui, lakini ninachojua iko vita kubwa ambayo inapigana kwa ajili ya kuhakikisha huu uzao hauongezeki. Sasa anasema hivi, anasema okay, wale wazalisha walikuwa wamepata neema ya kumcha Mungu, walikuwa hawafanyi walioamriwa, na wakasema kabisa, wakawa wanawatendea mema, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi, kwa sababu wale wazalisha walikuwa na muishia Mungu na Mungu akawabariki. Sasa mstari wa 22 anasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Unaona, cha kwanza alisema wanapozaliwa, kwa hiyo kuna vita ambayo iko malangoni wanapozaliwa. Lakini ikishindikana malangoni, anasema akizaliwa mkamtupe mtoni. Mimi sielewi mtu ambao unakuwa baada ya kufanikiwa kuzaliwa vizuri, mtu anaotupwa ni upi? Inawezekana mtu wa sasa hivi sio mto ule ambao tulikuwa tunamuona Musa ameenda kuwekwa kule, sio mto ule. Inawezekana huo mto ni ushoga, kwamba wamefanikiwa, wamezaliwa, then wawe mashoga, wawe wasagaji. Inawezekana ndio mto kwamba wamefanikiwa kutoka kwenye lango. Vita iko hapo kwenye lango. Wakifanikiwa bado kuna strategy nyingine. Unaona Yesu pia alipojaribiwa, shetani alipomshindwa kwenye majaribu akasema akaondoka zake kwa muda. Sio kwamba anaondoka moja kwa moja. Ndio maana tunapoomba leo sio kwamba tutaacha kuomba. Ndio maana tulikuwa tunasema Mungu ainue watu wa kuomba, wa kusimama kwenye lango kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tukilala shetani halali. Sisi tukilala shetani halali. Na Nataka nisome kitabu kingine hapa. Mungu akupe neema ya kuachilia nguvu ndani yako ya kukaa kwenye maombi ambayo yatasababisha mabadiliko ya kuathiri taifa, ya kuathiri dunia. Nataka nisome hapa kwenye kitabu cha Luka. Kwenye kitabu cha Luka. Nataka nisome kitabu cha Luka. Kuna habari za Simeoni na kuna habari za huyu mama aliyekuwa nabii mke. Nisome kitabu cha Luka, kuna habari za Simeoni na kuna habari za huyu mama aliyekuwa muombaji. Sasa ngoja nisome tu kwanza kwa huyu mama. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Unajua Simeoni alikuwa akiomba na baada ya Yesu kuzaliwa alirudi kumshukuru Mungu. Cha kwanza alirudi kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale maombi aliyekuwa ameomba. Lakini nikianzia mstari wa 36, Luka sura ya pili mstari wa 36, nitasoma mpaka 38 kwa sababu ya kuokoa muda. Luka sura ya pili mstari wa 36 mpaka 38. Nitaka unisikilize vizuri sana kwa makini. Inawezekana kuna mtu ambaye majibu yake pia yako hapa. Anasema palikuwa na nabii mke. Palikuwa na nabii mke. Jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Angalia sentensi hiyo ya kwanza. Umri wake hatujui ni miaka mingapi, kwa sababu watu wengi wakisoma hapa wanafikiri mama alikuwa na miaka 84. Lakini anasema hivi, umri wake tumetajua, anasema umri wake ulikuwa miaka mingi. Alafu anasema alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Anasema umri wake sasa alionao ni miaka mingapi? Ni miaka mingi. Lakini anasema baada ya kuolewa, baada ya uwanawali wake akaolewa, alikaa na mume miaka 7. Sasa ni muhimu kujua hapa, ni muhimu hapa kujua ajenda na kile Mungu ambacho amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anisaidie. Anasema na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Yaani amekaa na mume wake miaka 7. Umri wake sasa hivi ni miaka mingi, lakini baada ya uwanawali wake akaolewa, akakaa na mume wake miaka 7. Alafu baada ya kukaa miaka 7 anasema sasa hivi, anasema naye ni mjane wa miaka 84. Yaani sasa hivi amekaa kwenye ujane miaka 84. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Tumesema tunataka tuamshe roho ya neema na kuomba. Huyu mama anasema ni mjane kwa miaka 84. Mungu amemtunza. Umri wake sasa hivi ni miaka mingapi hatujui. Alikuwa na miaka mingi. Ila tunachojua ni kwamba alikaa miaka 7 baada ya kuolewa. Baada ya uwanawali wake alikaa miaka 7 na mume wake, na mume wake akaondolewa. Inawezekana mume wake aliondolewa kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda naye. Mimi sijui. Lakini nikiangalia huku mbele anasema baada ya kukaa miaka 7 na mume wake, anasema sasa hivi amekaa kwenye ujane miaka 84. Tumeomba kwa ajili ya wakina mama hapa ambao ni wajane. Je, katika huo ujane wako unajua kusudi la Mungu la kuendelea kukuweka hai? Kwa sababu huyu mama anasema hivi, si unajua sometimes mtu akiwa na mume kwenye wa kwanza wa Korinto sura ya 7 anasema, Paulo anasema kuna muda anasema yani kuna muda ningetaka ningesema mkae kama mimi, lakini kila mtu kwa vile alivyojaliwa. Kwa nini anasema? Kwa sababu mtu aliyeolewa anajishughulisha sana na mambo ya mume wake, lakini ambaye hajaolewa anasema atajishughulisha na mambo ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine ujane wao ni kwa sababu adui ametaka wao wajane. Tumeomba hapa kwamba Mungu asilete hiyo, shetani asilete hiyo dhama kwa kizazi hiki ambacho watu wamehudhuria hapa na tumepokea kwa shukurani. Lakini kuna watu ambao Mungu amewaweka, ukitambua kwamba Mungu umeniweka kwa ajili ya kusudi hili, ukimtazama huyu mama kuna nguvu itaongezeka ndani yako. Kwa sababu inawezekana alijua huyu kuna ajenda inakuja. Yesu ametabiriwa Miaka zaidi ya 400 huko imetabiriwa. Nabii Mika alitabiri, Nabii Isaya alitabiri, Nabii Yeremia alitabiri, manabii wengi walitabiri accurately juu ya ujio wa Yesu. Lakini pamoja na kutabiriwa, bado Mungu alikuwa anahitaji watu wa kuintercede, watu wa kuomba. Alimweka Simeoni, akamweka Ana binti Fanueli, akaweka na watu wengine. Pamoja na kwamba Yesu alitabiriwa kwamba atakuja, lakini bado alihitaji watu wa kuomba. Wewe unafikiri kwa ajili ya hicho kitu chako hautahitaji kuomba kama Yesu mwenyewe aliyetabiriwa? Na Paulo alimwandikiaga Timotheo akasema, Timotheo, nataka uvipige vita vilivyo vizuri. Anasema katikati ya unabii uliopewa na hatima yako kuna vita. There is a warfare. Kuna vita katikati ya unabii na hatima, kuna vita. Kwa katikati ya unabii juu ya watoto wako na hatima zao kuna vita. Ndio hii ambayo tulikuwa tunaisema hapa, ambayo iko kwenye ulimwengu wa giza. Sasa unawezeje kunyamaza? Unawezaje kunyamaza? Angalia, anasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Anasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake ya kwamba yule mkombozi ambaye tulikuwa tunamtarajia, ile faraja ya Israeli kama Simeoni alivyosema, naye alitamka maneno yake pale. Anasema imekwisha tokea na nuru imeshaachiliwa kwa ajili ya ulimwengu, na wale waliokuwa wamekaa kwenye giza sasa hivi watakaa kwenye nini? Watakaa kwenye nuru. Wangapi wamenielewa kitu ninachokisema? Mungu akupe neema. Inawezekana umelia muda mrefu, lakini hata kama uko kwenye ujane, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika ujane wako. Inawezekana Mungu anataka uolewe, it's fine. Inawezekana Mungu anataka ukae hivyo hivyo. Kaa kwenye maombi ili Mungu akupe assignment ambayo utakuwa ukikaa kama Hana binti Fanueli miaka 84 unaomba uondoki kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ya kizazi. Inawezekana wengine wanakuwa hawajui, lakini wewe kwa sababu umekaa na Mungu unajua utakaa kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu huwezi kukaa kwenye nafasi kama hujui ulichoitiwa. Hauwezi ukawa na nguvu ya kukaa kwenye nafasi kama hujajua kitu ulichoitiwa. Utachoka mapema. Ukisema nimeona mtumishi wa Mungu Beti Zani ameinua madhabahu ya maombi, ngoja na mimi niinue madhabahu. Utashangaa umeomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unasema hey, kumbe mambo ndio magumu namna hii. Unasema ngoja kwanza ngoja nitulie. Lakini kama umepewa na Mungu hautanyamaza. Hautanyamaza na utaelewa haya maneno sasa ambayo Yesu alikuwa anasema hapa. Alikuwa anasema hapa kwenye kitabu hiki cha Luka. Nataka nisome hiki kitabu cha Luka. Nataka nisome hiki kitabu cha Luka ambacho mtumishi wa Mungu ametupa hapa. Nataka nisome hiki kitabu cha Luka hapa. Luka hii sura ya 23. Luka hii sura ya 23 naanzia mimi mstari huu wa 27. Anasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuombolezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 23 kuanzia mstari wa 27. Nataka nisome haya maandiko ambayo Mungu ametupa. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuombolezea. Mstari wa 28 anasema Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Hili ndio neno kuu ambalo tumepewa. Sasa nilikuwa natafakari sasa, Mungu unamaanisha nini ulivyokuwa unasema hivi? Anasema hivi, anasema soma huku mbele, soma huku mbele. Roho Mtakatifu akaniambia soma huku mbele. Anasema kwa maana, mstari wa 28 na 29 na 30 anasema kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema heri waliotasa. Ukiona mtoto shoga barabarani unasema heri Mungu kunipa uzao. Ukiona watu wanatembea uchi barabarani wanajiuza unasema hey, Mungu mimi nisingeweza kwa moyo nilionao huu, bora hukunipa mtoto. Anasema hivi. Kwa nini anasema jililieni nyinyi na watoto wenu? Roho Mtakatifu akaniambia soma huku mbele, kwa sababu kuna siku zinakuja, siku ni mbaya ambazo zimeachiliwa zinakuja. Anasema kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuikimbia milima wakisema tuangukieni na vilima tufunikeni. Kwa nini? Kwa sababu ya siku mbaya ambazo zinakuja. Natamani tusimame tumwambie Mungu, achilia roho ya neema na kuomba kwenye hiki kizazi. Mwambie Mungu, achilia hiyo roho, achilia roho ya neema na kuomba kwenye hiki kizazi. Nataka praise team waje hapa. Mwambie Mungu, achilia hiyo roho, kwa sababu Mungu akikupa neema ya kuelewa namna mifumo ya ulimwengu inavyofanya kazi, Kuna mzigo ambao utazaliwa ndani yao. Kuna watu wawili ambao Mungu anawatafuta, anatafuta watu watakao muabudu katika roho na kweli. Lakini kwenye Ezekiel 22:30 anasema anatafuta mtu miongoni mwao watakao simama, watakao litengeneza boma, ili nisije nikaipiga nchi. Kwa hiyo kuna muda ambao kuna maovu yanakuja, Mungu anaachilia vitu ili atafute tu watu watakao kuja kwenye nafasi kuomba. Tusiwe na visingizio. Huyu mama alikaa miaka 84 yuko kwenye ujane, hatuoni mahali anamlalamikia Mungu, lakini anaabudu, anaomba usiku na mchana, anafunga na kuomba miaka 84. Anaomba nini? Yesu atokee. Anaomba kitu ambacho kimetabiriwa kitakuja, lakini bado ilimhitaji kukaa kwenye maombi. Mimi sijui miaka ambayo aliomba Simeoni, sijui. Lakini nafahamu mtu anaitwa Elia. Na kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 ukianzia ule mstari wa 16 ukishuka chini, anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, kwa sababu alijua. Kuna watu wanasema Elia aliweza kuomba miaka 3.5 mfululizo kwa sababu alikuwa ni nabii. Mungu alijua, akasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba miaka 3.5 mvua isinyeshe, haikunyesha. Na akaomba tena mvua ikanyesha na ikanyesha. Akasema kwa neno langu mvua itanyesha, kwa neno langu mvua itanyesha. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alikuwa na udhaifu kama sisi, alikuwa anachoka kama sisi, alikuwa anaona hofu kama sisi. Kuna muda anamkimbia Yezebeli, anasema Mungu niue kwa sababu nimebaki peke yangu. Maana alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliweza kuomba miaka 3.5. Wewe uwezo wako wa kuomba ni muda gani? Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Taji waimbaji wanisaidie. Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze nafsi yangu.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Karibu sana waimbaji. Mwambie tu Mungu akujaze hiyo nguvu. Usiache nguvu ambayo Mungu ameiachilia kwenye hii madhabahu ikupite.
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze.
Yes.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Mimi sijajua kiu yako ni nini. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kukaa kama Ana binti Fanueli.
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Unaweza ukanyosha mikono yako. Unaweza kupiga magoti mbele.
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Kuna nguvu nyingi ambazo Mungu ameziachilia kwenye hii madhabahu. Unaweza ukapiga magoti. Mwambie tu Mungu nijaze. Ninataka kwenye hii safari nisitoke kwenye uwepo wako. Shanda rapa kosa.
nafsi yangu,
nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
nijaze, nijaze
nijaze
na roho yangu,
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
nijaze, nijaze nafsi yangu,
nijaze nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana,
Imba tu kwa imani, imba tu kwa imani, imba tu kwa imani, paza sauti yako.
unijaze, unijaze
Yes.
nijaze
na roho yangu,
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze.
nijaze,
Imba tu, imba tu kwa imani, imba tu kwa imani. Unatawala milele na milele, unatawala milele na milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele, unatawala Goti hapa, mwambie tu Bwana akujaze, atawale maisha yako siku zote. Oh Yesu, milele. Ongeza tu sauti yako, ongeza tu sauti yako. Atawa shanda rapa kosha dia bahande lebo. Eria kosha na rapa kosa. Bwana Yesu milele, milele. Shanda rapa kosekete yadaba. Ariaba kosha rapa kosekete. Shando randa bakosekete yadaba. Tuko hapa kwenye madhabahu yako Bwana. Shande reke sekete. Tuko hapa kwenye madhabahu yako Bwana. Hatutatoka kama jinsi tulivyoingia. Tunajua kuna nguvu nyingi ziko mahali hapa. Na umesema kwenye Matendo sura ya 4 kwamba mahali pale walipoomba kuna nguvu nyingi zilitokea na misingi ikatikiswa. Mungu, tuko mahali hapa tunajua nguvu zimeachiliwa. Hizi nguvu zisitupite, zisitupite Bwana. Yesu, Yesu, unaishi milele. Haya. Shana rade seke tabahande repa kosha rapako repo reseke yedebo seke deba ande rade rabo sate kata yadaba eria raba kosha ne rade sate kaba ariene seke te redebo sata shane reda bade repo kosha. Umesema wakipita kati ya bonde la vilio utalifanya kuwa chemchemi. Leo mvua ya vuli ulivika hilo bonde baraka. Ashande rade sata yadaba. Umesema uendelea kutoka nguvu hata nguvu, uonekane Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yetu. Ee Mungu wa Yakobo, sikia maombi yetu. Tunahitaji tuuishwe tena siku ya leo, tuuishwe tena siku ya leo. Umesema wanaotokea Sayuni wanaendelea kutoka nguvu hata nguvu. Tumekuja kwenye mlima Sayuni ya Bwana, tuvike nguvu mpya, tuvike nguvu mpya. Tumetokea mlima Sayuni ya Bwana, tuvike nguvu mpya. Shando rate koshata yadaba, tuvike nguvu mpya ya Bwana. Tumekuja mlima Sayuni, mahali pa ibada ambapo unasema uendelee kutoka nguvu hata nguvu, from strength to strength. Wanaotokea Sayuni, tumetokea kwenye mlima wako mtakatifu, mlima wa maombi, tuvike nguvu mpya. Inawezekana kuna mahali tulikuwa tunachoka, tuvike nguvu mpya. Tumetokea Sayuni, tumetokea Sayuni. Sayuni ni mahali pa ibada. Sayuni ni mlima wa Bwana wa ibada, mahali ambapo sheria ya Mungu inatengenezwa. Sayuni ni mlima wa Mungu, mahali pa ibada. Sayuni, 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 shando reko shana. Tuko Sinai. Mlima Sinai ulikuwa unatisha kama nini, hata mnyama akisogelea alikuwa anakufa. Lakini tuko mlima Sayuni, mlima Sayuni hasa. Biblia kwenye Ibrania 12 kuanzia mstari wa 22 anasema tumetokea mlima Sayuni, tumetokea mlima Sayuni, tumetokea mlima Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni hasa, Yerusalemu ya mbinguni hasa, mahali ambapo kunakuwa na jeshi la malaika elfu nyingi, jeshi la malaika elfu nyingi kwa ajili ya kuwatia nguvu wale waliochoka, mahali ambapo anakuwepo Mungu mkuu, mwamuzi wa haki. Shando repoko ramano repo shanda rapoko. Sayuni, mahali ambapo Mungu mkuu, mwamuzi wa haki, Haki kiko mlima Sayuni.
Roho Mtakatifu na nguvu, Roho Mtakatifu na nguvu.
Anasema ni mahali ambapo wanakusanyika wazaliwa wa kwanza, wanakusanyika wazaliwa wa kwanza, wanakusanyika wazaliwa wa kwanza, watu waliookoka.
Yesu wa Nazareti, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu.
Shando repoko, damu ya Yesu ya kunyunyiza iko mahali hapa, inayotusaidia kuingia patakatifu patakatifu, inatusaidia kuingia patakatifu patakatifu.
Weza wako kutufanya, weza wako kutufanya, weza wako kutufanya, weza wako kutufanya, weza wako kutufanya. Rapo po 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 po.
Damu ya Yesu ya kunyunyiza, damu ya Yesu mtoto wa agano jipya iko mahali hapa, iko mahali hapa, iko mahali hapa, inayotupa neema ya kupakaribia patakatifu pa patakatifu, patakatifu patakatifu, Yerusalemu hasa, Sayuni, Sayuni, Yerusalemu hasa.
Kiriba kipya, mvinyo mpya, kiriba kipya, mvinyo mpya, kiriba kipya, mvinyo mpya. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa
Anaachiliwa mzigo huyu mama, huyu binti anaachiliwa huo mzigo. Atakaokaa kama Ana binti Fanueli miaka 84 aondoke kwenye hekalu, anafunga na kuomba.
Yes, yes, yes.
Shando rande shata yadaba rako shando.
Tuongeze nguvu, tuongeze nguvu Baba, tuongeze nguvu Yesu, tuongeze nguvu Mfalme, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, tusichoke, tusichoke, tusichoke.
Huo mzigo uachiliwe kwako wewe binti, huo mzigo uachiliwe kwako wewe mama. Shando ramando karanda rapako, uachiliwe kwako wewe mama. Wewe ambaye umekaa kwenye ujane unamuuliza Mungu, kwa nini hali hii? Kwa nini hali hii?
Rakaseko, rakaseko, rakaseko.
Shando rapako, kaa kwenye nafasi.
Yesu anasete, Yesu anasete, Yesu anasete, Yesu anasete.
Bwana, natamani kujua kusudi ulioniitia, natamani kujua kusudi ulioniitia katika ujane wangu. Mwambie Bwana, natamani kujua, natamani kujua ili nipewe nguvu za kukaa zaidi ya hiyo miaka 84. Shando randa bako eri abako shanda rapako shande
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu aachilie kiu ya kuomba ndani yako.
ere de bako shanda rapa.
Mwambie Yesu aachilie hamu ya kuomba ndani yako.
Hiyo kiu isikatike,
Katika majira tuliyo nayo, pasipokuwa na msuli wa kuomba hakuna mahali utavuka.
isikatike. Enda randa eri adabashande shanda randa bako ene sete bako
Katika majira tunayoendea, usipokuwa na nguvu ya kuomba utakwama njiani. Omba kiu, omba kiu, omba kiu, kiu ya kuomba, kiu ya kuomba, kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno.
shanda randa bako hiyo kiu iachiliwe. Yes,
Omba, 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 omba. Mtu wa Bwana, mwambie Yesu akuongezee, mwambie Yesu akuongezee.
yes, yes, yes. Ando rade shata yadaba elebos
Hata kama huwa unaomba, mwambie Yesu niongezee, nataka kuomba zaidi ya pale nilipokuwa naomba, nataka kukesha zaidi ya pale nilipokuwa na kesha.
shando rande sate yadaba arende lebo sate yadaba shande rande sata yadaba.
Endelea kuomba, mtu wa Mungu.
Nenda tu mbele za Mungu, nenda tu mbele za Mungu.
Hora pasaka rikoposaka ropopoposa rikokokoroposi rikoposaka ropos koriaposaka.
Ni nani atakayepanda kwenye mlima mtakatifu wa Bwana? Ni nani atakayesimama mtakatifu pake? Shando rade bako shanda. Yule aliye na mikono safi, aliye na moyo mweupe, atapokea baraka kwa Bwana, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wautafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari wa vita, hodari Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Yes. Yes.
Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu, Yesu Kristo anataka kuingia, afanye makao ndani yako, atataka kuingia.
Koraposaka rikoposi.
Shando randa bako shanda. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu akupeleke kwenye huo mlima, akupeleke kwenye huo mlima, mlima Sayuni. Hapo ndipo ambapo tunabadilisha sheria za kipepo, tunazigeuza. Hapo ndipo ambapo tutaweza kuathiri huo mlima, tunaweza kuathiri hizo sheria kwenye huo mlima mtakatifu. Nenda tu mbele za Mungu, usichoke, mwambie Bwana akupeleke kwenye huo mlima. Ee Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana nipandishe
E Bwana
kwa imani,
uniinue kwa imani, nisimame, nipande
nipande. Yes,
milima yote.
Bwana, e Bwana.
E Bwana,
Nenda tu mbele za Mungu akupeleke kwenye huo mlima. Usiombe kutokea hapa, akupeleke kwenye huo mlima. Shando ramando repoko shanda nenda bondo sekete yadaba shande sekete yadaba repoko shando rapako eyamando lendo shande repoko. Milima yote niinue Bwana, niinue kwenye huo mlima wako mtakatifu. Ibadilishe hizo sheria, sheria za kipepo, sheria za kipepo. Rendo, rendo, shando, rapako, rapako, shande, rendo, shande, repo, shata, yada, rendo, reko, shate, rapako. Mwambie tu Bwana, nipandishe kwenye huo mlima, kwenye huo mlima mtakatifu. Anauliza, ni nani atakayepanda kwenye huo mlima? Ni nani atakayepanda? Shere, rebo, shando, rapako, reko, shando, rapako, pando, repo, shande,
Imani yangu hii Bwana,
Sayuni. Ee Bwana unipandishe.
Haleluya. Naomba ukae chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukiweza piga makofi kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu alikipanda kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kaka yangu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kwanza niwaambie watu wa Mungu, hiki kitu kinafanyika hapa sio kitu kidogo. Na tamani kuwa na shauku ndani ya moyo wako, maisha yako ya rohoni kubadilika. Yaani usiwe hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majira tulionayo, watu wanaotoboa ni wale wenye nguvu. Ni watu wenye nguvu pekee ndio wanaotoboa. Na hizi nguvu tunazipata kwenye maombi. Hizi nguvu tunazipata kwenye neno. Sasa kinapofika kipindi cha kuomba, usifanye kwa mazoea, usifanye kwa ukawaida. Sasa hivi kila sekunde inayopita mbele yako utakuja kuililia, utakuja kuitolea machozi. Sasa unapoona hapa watumishi wanaomba, jasho zinawatoka, alafu mwingine unakuwa kama mtazamaji tu. Ni hasara kubwa sana kwako, ni hasara kubwa, kwa sababu sasa hatuelewi tukusaidiaje. Kwa sababu tuko hapa, tunachotamani ni kuendelea kuongezewa nguvu za ndani, ni kuendelea kuongezewa msuli wa kuomba. Unapofika wakati wa kuomba, wai unashangaa. Hii ni kwa ajili ya afya ya roho yako. Usisubiri kifuatacho hapa. Kifuatacho ndio hichi kinachoendelea. Naweza nikawa naongea kwa ukali, lakini itakuwa ni hasara kuandaa ili kongamano ukatoka kama ulivyo. Maana pia sisi tunatakiwa kuonyesha matunda ya kazi tunazofanya. Umeingia humu kuomba, omba. Na kusisitiza, umeingia humu kuomba, omba. Na shangaa watu wakati wa kuomba ndio wanabanwa na haja. Yaani unakuta kuna pishana pishana hivi koridoni. Mtu wa Mungu, kila sekunde utaidai mbele za Mungu, utadaiwa. Kila sekunde utadaiwa. Mama Kiomo, katika wingu hili unganisha yale maombi. Baada ya hapo asimame mwalimu mwingine. Katika wingu hili unganisha maombi. Leo tunaomba. Leo tunaomba. Leo tunaomba. Leo tupo kikazi zaidi. Leo tupo kimkakati zaidi. Leo tumekuja kupanga mambo yetu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana sitamani ubaki kama ulivyo. Zama, nenda kilindini. Mambo mazuri hayachukuliwi juu juu. Nenda zama, nenda kilindini. Kilindini kuna majibu yako. Kilindini kuna kila unachokitaka. Zama, nenda kilindini.